Katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani viongozi wa kina mama wamekongamana mjini Kitale kupinga uwezekano wa kura ya maamuzi kuhusiana na katiba kwa madai kwamba inalenga kufutilia mbali wadhifa wa wawakilishi wa kina mama katika bunge la kitaifa.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi anafuatilia taarifa hii hivi sasa. Tunaungana naye kwa bahati nzuri moja kwa moja kutoka eneo hilo atupashe mengi na kuhusiana na tetesi za wale wanaopinga kuwepo kwa kura ya maamuzi kuhusiana na katiba.
Asante sana Rashid na Mwanahamisi, nimewapata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Akina mama wamekongomana hapa ili kuhakikisha kwamba kipengee cha kuondolea mbali kiti cha uwakilishi wa kina mama katika bunge la kitaifa haliingizwi katika kura ya maamuzi ambayo inajadiliwa, ambayo iko katika mjadala wa hivi sasa, na wanawataka wale ambao wanapigia debe mabadiliko ya katiba ama kura ya maamuzi waweze kuondolea mbali kipengee hicho. Moja kwa moja nitazungumza naye mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Trans Nzoia, Bi Janet Nangabo, aweze kutuelezea, je, hali hii itahujumu uwakilishi wa kina mama katika uongozi wa taifa hili? Hebu tuambie mheshimiwa.
Ya, mimi nataka niseme kulingana na maoni kwamba kiti cha kina mama kitolewe katika katiba. Mimi nataka niseme la, haitakuwa ni vyema kuondoa hicho kiti, kwa sababu wakisema kwamba wanataka mambo ya referendum, sio kwamba wanakimbilia kiti cha kina mama. Na mimi najivunia hiyo kiti kwa sababu haingekuwa hiyo kiti katika nchi yetu ya Kenya, wamama pia hawangeonekana kwamba hawa ni viongozi. Wacha tukuwe na process ya kuendelea kutoa wamama, kuelimisha wamama, ndiposa hawa pia waanie viti zingine kubwa kama vile wengine wameania katika nchi yetu ya Kenya hii.
Hebu tuambie kama wataondolea mbali hicho kipengee cha kuondolea mbali kiti cha kina mama, nyinyi kama kina mama mtaunga mkono kura ya maamuzi ambayo inapigiwa debe kwa hivi sasa?
Nataka niseme hivi, huenda ikawa sisi kama kina mama hatutaunga kura ya maamuzi wakati huu, kwa sababu kama hiyo ndio sababu ya kusema kwamba tukuwe na referendum, hakika basi wacha mambo ya referendum isikuwepo. Nilikuwa nafikiria kwamba mambo ya referendum ni ile ya kutoa vipengee za kusaidia mwananchi wa kawaida na kusaidia wamama kuwainua hawa katika jamii, kuonekana kwamba hawa pia wanaweza kuwa viongozi katika nchi hii ya Kenya. Na ndiposa mnaona kama Mama Charity Ngilu, unaona kama Joyce Laboso, unaona kama Anne Waiguru walijitokeza wakaenda pia wakasema wacha tupambanie hizi viti. Sasa wacha tuseme tukue na process ya kuhakikisha kwamba kina mama pia wameletwa kwa jamii kwa mstari wa mbele na haswa katika maendeleo. Na hata niendelee kusema hivi kwa sababu tumekuwa na changamoto katika nchi yetu ya Kenya. Unaona kwamba tuko na ufisadi, na hii ufisadi mwingi unatendeka na wanaume, sio kina mama. Wengi ni wale wanaume. Na niseme haswa eneo hili letu la Trans Nzoia, sisi tukiwa wakulima, vile sasa mnaona bei ya mahindi imerudi chini mno. Na mimi kama kiongozi nataka ni si serikali kwamba waangalie wakulima kutoka eneo hili la Rift Valley na kwinginepo, kwa sababu unaona wakulima wa mahindi wanalia, wakulima wa miwa wanalia, na haitakuwa jambo mzuri. Sisi kama kina mama, wacha tuendelee kuwa katika bunge kuu, tuendelee kupigania wamama wenzetu na hata walemavu wakiwemo hapo ndani.
Swali langu la mwisho, labda kuna wale ambao wanasema kwamba hadi kufikia sasa japo wameongeza viti za kina mama katika bunge la kitaifa, bado uwakilishi wa kina mama haujafikia thuluthi moja. Nyinyi kama viongozi wa kina mama, je, mngependa hatua zipi zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba akina mama wanafikia uongozi wa taifa hili thuluthi moja?
Mimi nataka niseme hata tumejaribu katika 11th Parliament, mimi nikiwa hapo, tulitaka tu that gender rule ya kina mama kwamba ikamilike katika bunge letu, lakini imekuwa ni malumbano ya hapa na pale kuona kwamba wengi hawataki kuona wamama wakikuja katika uongozi, na ndiposa wanasema pia wanatoa kiti cha kina mama. Hii ni maajabu sana, lakini sisi tunajaribu juu chini na tumesihi serikali, kwa sababu serikali pia ikiamua kwamba kitu ifanyike, hiyo mambo inafanyika mara moja. Na mimi nasi saa hizi hata tutaendelea kuenda kupigania 2/3 gender rule, na kama sio hivyo sisi tutasusia kila kitu katika nchi yetu ya Kenya hii.
Kama ulivyosikia Nimrod na Mwanahamisi, ni kwamba akina mama hawa wanapinga vikali hatua ya kuondolea mbali uwakilishi wa kina mama katika bunge la kitaifa. Hivyo basi wanawataka wale ambao wanapigia debe kura ya maamuzi kuhakikisha kwamba wanaondolea mbali kipengee hicho ili kuhakikisha kwamba akina mama katika taifa hili la Kenya pia wanapata nafasi ya uongozi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kwako Nimrod na Mwanahamisi.